أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من حرها. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل وبشروه إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. Baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalaluhu, na kadhalika baada ya kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tukiwa bado tuko katika kuendeleza darsa ambazo tumechagua tuzungumzie tabia za Qur'an. Na katika aya ambayo tumetanguliza kuisoma ndiyo aya inayotuingiza katika maudhui yetu ya leo. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameanza katika aya hizi ziliyoko kwenye Suratul Hijri. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameanza kwa kutuelezea kisa cha Nabii Ibrahim. Mwenyezi Mungu asema: wanabbi'uhum an dhaifi Ibrahim, wape habari hao watu wako. Mtume atuelezee sisi an dhaifi Ibrahima, kuhusu wageni wa Nabii Ibrahim. Idh dakhalu alayhi, zama walipoingia nyumbani kwa Nabii Ibrahim, Faqalu salama, wakasema amani. Qala, akajibu Ibrahim, inna minkum wajilun, hakika sisi ni wenye kuwaogopa nyinyi, tuna hofu kwenu nyinyi. Qalu, wakasema wale wageni wa Nabii Ibrahim, la taujal, usiogope, inna nubashiruka bighulamin alim, hakika sisi twakupa bishara wewe ya kijana ambaye ni mjuzi, kijana ambaye ni mpole. Qala, akasema Ibrahim, abashartumuni, je, mwanipa bishara mimi? Ala an massani alkibaru, juu ya kuwa nimepatwa na uzee. Fabima tubashirun, basi ni kwa kitu gani mwanipa bishara? Qalu, wakasema wale wageni, in basharnaka bilhaqi, tumekupa bishara wewe ya haki, ukweli. Fala takun minal qanitina, usiwe miongoni mwa wenye kukata tamaa. Qala, akasema Ibrahim, waman, na ni nani ambaye kwamba yaqnatu, yuwakata tamaa, min rahmati rabbihi, kutokamana na rehma za Mola wake, illa dhalluna, isipokuwa wale waliopotea. Hizi ndio aya ambazo zatuingiza leo katika kutizama tabia miongoni mwa tabia za Qur'an. Aya hizi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameanza kwa kumuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba Mtume atuelezee sisi sasa kisa cha baba yetu Ibrahim. Kisa hichi ambacho kimetajwa hapa katika Suratul Hijri kuanzia aya 51 mpaka aya 56 hakikutajwa hapa peke yake. Yani katika Qur'ani utakipata kisa hichi kiko sehemu mbalimbali, kama kilivyo katika Suratul Hijri, kadhalika kiko katika Suratu Hudi, kama kilivyo katika Suratu Hud kiko katika Suratu Safati, na ziko sura ambazo bado kisa hichi kiko Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amekitaja. Lakini katika sehemu zote tumechagua hizi za kwenye Suratul Hijri kwa sababu zina kitu ambacho kule kwengine kulikotajwa kitu hichi hakikuwekwa kule, lakini kisa ni kile kile kimoja. Katika mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wote aliowatumiliza, hakuna mtume ambaye kizazi chake kimeendelea na kizazi chake kimetoa mitume wengi kama Nabii Ibrahim alayhi salam. Itoshe kwamba katika kizazi cha Nabii Ibrahim ni Ismail, ni Ishaqa, ni Yaqub, ni Yusuf, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Itoshe kwamba kizazi cha Nabii Ibrahim kimebeba mitume wengi zaidi. Lakini hili la kubeba mitume wengi ni malipo. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alikuwa amlipa Nabii Ibrahimu, na tutaeleza ilikuwa yuamlipa katika kitu gani. Nabii Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimjaalia na tabia ya kupenda wageni, mpaka ukiangalia katika tafsiru ya al-Imamu al-Qurtubi aelezea kwamba Nabii Ibrahim nyumba yake ilikuwa na milango minne, yote milango ya kuingilia na kutokea. Milango minne hiyo yote yaachwa wazi. Lengo la kuweka milango minne, hataki apitwe na mgeni. Atakayepita kwa kule anaye amkaribishe kwake.
Atakayepita kwa huku anaye pia amkaribishe kwake. Atakayesema yapita kwa mbele anaye amwingize. Atakayepita kwa ubavu pia anaye amwingize ndani. Yani alikuwa hayuko tayari kukosa kumkirimu mgeni, jambo ambalo ni jambo tukufu sana. Uwe wewe una tabia ya kupenda kukirimu wageni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia katika hadithi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yoyote ambaye alikuwa, yoyote anayemwamini Mungu na yuamini kiyama kwamba kuna siku ya mwisho, na akirimu mgeni. Yani dalili ya kuwa wewe wamwamini Mungu, dalili ya kuwa wewe waamini kiyama, mgeni wako mkirimu. Siku ukipitiwa na mgeni nyumbani, fanya yale ambayo huyafanyi kama hakuna mgeni. Kama kuna chakula ambacho hakipikwi kawaida, basi kipikwe kija mgeni, kile kizuri. Kama kuna mnyama nyumbani ni mfugaji kuku, chinjie kuku. Kama nyumbani ni mfugaji mbuzi, angalia kile kidogo kidogo umchinjie. Manake mgeni hufanyiwa mambo ambayo mwenyeji hafanyiwi. Lakini pamoja na hayo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kuhusu mgeni kwamba na wewe ukiona wakirimiwa basi usizidishe siku zako mwisho ngapi? Tatu, kwa sababu kuna wengine atakuwa mgeni kila siku, wala ugeni hauishi. Mtume akatuambia adhiyafatu thalathatu ayyam, ugeni ni siku ngapi? Tatu. Zikifika tatu usimtie mwenyewe uzito, ukawa bado akaa kwake, lakini sasa hawezi tena kukuandaa. Leo ukifanyiwa mazuri, haina maana yule mtu ana uwezo wa kukufanyia mazuri siku zote utakazokaa pale. Amejipinda akajipijapija ili mradi akutukuze. Basi zikifika tatu, Mtume atuambia hebu tafuta njia sasa uende. Na wewe uliompokea ule mgeni, baada ya siku tatu ukiendelea kumkirimu, basi hiyo ni sadaka wajiwekea kwa Mungu, lakini jukumu lako la kuendelea kumkirimu limeshafanya nini? Limeshamalizika. Sasa bwana mmoja yuajulikana kwa kupenda kula kiasi cha kuwa watu wote hawataki ashukie majumbani mwao. Sasa siku moja amemwona bwana yafanya maandalizi ya chakula nyumbani kwake, mara yuenda huku akipita amepita na kitunguu, aenda huku akipita amepita na tomato. Akajua yaonekana huku kwa karangwa vizuri leo. Akamwambia yule bwana mapema, kum alat, mimi bana leo nitakuwa mgeni wako. Maanake kuna wale wageni wa kujikaribisha wenyewe, kabla hujamkaribisha yeye ashajikaribisha tayari. Mimi nitakuwa mgeni wako leo. Yule bwana akamwambia sina cha kukuandaa. Ambia hata usijali wewe, mimi sitaki kuandawa. Haya naokuona ukipita nayo haya ndio maandalizi yangu. Ukifika ule wakati baada salati dhuhuri, jamaa akaona wacha nibadilishe msikiti, nisiswali Marwa, niende nikaswali Safa ili tusipatane adhuhuri akaniandama. Bwana naye baada ya swala tulipona hamuoni tayari akienda katika ile karibu na mlango wake, manake utapitana wapi? Lazima tupatane. Na kuna wengine tumeomba maumbile yetu hatuwezi kupitwa hata kama hatukualikwa, lakini tutakwenda. Yule bwana akifanya hivi huyu, basi akaanza kubadilisha vichochoro. Nyumba yake ni hii hapa, lakini kwanza akajipitisha kwa hivi, manake asiingie haraka haraka, bwana anayo kwa nyuma yake tu. Akipiga kichochoro cha kule ajizungusha, akiangalia nyuma, jamaa yuko nyuma anaye tu, hamwachi. Akajizungusha mpaka akachoka, akaona mimi sina budi, acha nitifue mbio. Akaamua kutoka mbio. Akitoka mbio jamaa anaye mpaka tujue mwisho wake. Jamaa akamfuata mbio mpaka yule akifika nyumbani kwake akaingia mbio akafunga mlango. Maanake sasa amezidi huyu. Akifunga mlango jamaa akapanda juu ya paa, akapanda kwa juu. Sasa yule kule ndani ya nyumba kuna mabinti, akamwambia Mpaka mabinti wangu pia waja kuangalia. Yani hakutaka nyumbani watu wajue kwamba walikuwa wakikimbizana kwa sababu ya kile kilichoandaliwa. Akajifanya huyu aliyopanda juu amepanda kuangalia wasichana wangu ndani ya nyumba. Sasa akajifanya amekuwa mkali kwa kile kitendo cha yeye kutizama wasichana wake mule ndani. Akamwambia, basi mpaka wasichana wangu pia waje kuwachungulia. Yule bwana akamsomea aya katika Qur'an, aya ambayo iko katika kuwazungumzia watu wa Lut. Wakati Lut alipojiliwa na wageni, watu wake wakaenda mbio, wanawataka wawafanyie kitendo kibaya cha kaumu Lut. Lut ikawa waambia, jamaa, humu ndani kwangu kuna wanawake twahara, njooni waoze. Watu hawataki tu, wataka hao hao wanaume. Wakawa wamwambia Luti, wamwambia laqad wa innaka lata'lamu ma nurid, wewe Luti wajua sisi twataka nini, hatutaki hao wasichana wako tuwaoe, twataka hao wanaume. Na yeye akaitumia aya ile, lakini amwambia yule bwana, innaka lata'lamu ma nurid, wewe wajua vizuri bana, mimi sitaki hao wasichana kuwatizama, wajua vizuri ninachokitaka. Manake nataka nini? Nataka ugeni wa lazima, nataka lazima niwe mgeni wako. Kwa bwana akaona sasa sina budi, wacha tu nimkaribishe. Sasa ule ugeni ambao Nabii Ibrahim alikuwa nao ulikuwa ugeni wa maajabu. Alikuwa mpaka nyumba yake amefika kuiweka milango mingapi? Minne, kama tulivyosema, kusudi asipitwe na mgeni hata mmoja, wageni wote awaandae katika nyumba yake. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akataka kumuonesha Nabii Ibrahim miujiza. Nabii Ibrahim na Nabii Allah Lut walikuwa wakati mmoja, lakini walikuwa sehemu mbalimbali. Ibrahimu yuko kule na Nabii Luti yuko kule, lakini walikuwa wakati mmoja. Na yale yanayofanyika kule kwa watu wa Luti, huku kwa Ibrahim habari zilikuwa zikifika kwamba kuna mji huko una machafu fulani yaendelea, machafu kama yale ambayo tunao leo ya mume kumtaka kumuoa mwanamume mwenzake na mwanamke kutosheka kuolewa na mwanamke mwenzake. Mambo ya maajabu sana. Juzi katika habari, yani masiku ya hapa nyuma, ikaletwa kwamba mwanamke mmoja amefunga ndoa na nyoka. Nyoka, maajabu. Nyoka utafunga naye ndoa vipi? Asema kwamba mwanadamu kufunga ndoa na mwanamume ni stress. Manake mara ametoka huko aliko, pengine ana mwingine, mara amekudanganya, amekuudhi, amekuumiza moyo. Lakini nyoka atakwendea kinyume saa ngapi? Lini atakuudhi? Atarudi lini usiku wa manane? Ni lini nyoka atapotea awe haangalii majukumu ya kwake? Mimi ninaona bora mfunge ndoa na nyoka. Ndo dunia tuliyoko, ina kila jipya. Mtu mara amefunga ndoa na jibwa, mambo ya kutekesha tekesha. Yani pale mahali tukiona tumefika twajua sana, ule ujinga wetu ndio hudhihiri. Sasa kumbe mmazuka, sisi hatujui lolote. Ndoa ambayo ni ya mume kwa mke ibadilishwe iwe ya mume kwa mume. Mambo ambayo yalikuwa kwa watu wa Lutu, sasa hayo leo yamejiregelelea. Sasa kule yalikokuwa yakifanyika, ilikuwa habari zikifika huku kwa Ibrahim kwamba kule kwafanyika jambo fulani, na ilikuwa huku zikiwa kera sana habari zile. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akatuma malaika waende wakakiangamize kile kijiji cha watu wa Luti, lakini Luti na wale waliomwamini waokoke, wale waliopotea ndio wafanye nini? Waangamizwe. Wale malaika waliotumwa na Mwenyezi Mungu kabla ya kufika kule katika kijiji cha Luti, kwanza walipita hapa kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, walipitana pale, kisha ndo wakaenda kule mbele. Sasa walipopita walitokeza kwa sura za binadamu, na baadhi ya riwaya zaeleza kuwa walitokeza kwa upande wa kwenye kama kijiziwa, yaani kulikuwa na kama kijiziwa watu wachota chota maji, walitokeza kwa upande huo. Sasa wanatembea mjini, wako katika mji wa Nabii Ibrahim, wakakutana na Nabii Ibrahim alayhi salam.
Nabii Ibrahimu akawaangalia sura zao na sura za binadamu, akajua hawa ni wageni na yeye ni mtu yupenda kuandaa wageni, akawachukua kuenda nao nyumbani kwake ndiye akawaandae. Sasa ukija katika Suratu Hud, Mwenyezi Mungu aelezea ule uandazi namna ulivyokuwa. Mwenyezi Mungu asema walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra, mitume yetu yani watumishi ambao ni malaika walimjilia Ibrahim kwa habari ya furaha. Walipofika pale Ibrahim alipowaona wao walianza kumwamkia salama. Ibrahim na yeye akamwambia nini? Salam, yani amani, amani, kama salamu yetu assalamu alaikum, amani. Nabii Ibrahim akawachukua kwamba sasa nyinyi mtakuwa wageni wangu, akaenda nao nyumbani kwake. Na hapa utaona ile tabia tukufu ya Nabii Ibrahim. Mimi ama mtu kama ana mtoto nyumbani ana nini, akiwa na mgeni basi mpaka aye ni mgeni mkubwa sana ndo huandaa yeye mwenyewe. Ikiwa ni mtu mtukufu ndio utamwona kama ni baba ashika mwenyewe sinia na kuweka, enda kuchukua maji ya mkono aleta, vibakuli aweka yeye, kwa sababu yule mtu ni mtu heshima yake mpaka aandaliwe na baba mwenyewe. Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa yeye mgeni yoyote yamwandaa yeye mwenyewe, mpaka yakaribiwa kusemwa kwamba hakuwahi kula kwa mkono sinia moja na mkewe. Maisha yake yote ilikuwa akila na wageni tu yeye, namna anavyopenda kila siku yaandaa wageni nyumbani kwake. Sasa hawa wageni walipofika hawajui, lakini alianza kuwaandaa yeye mwenyewe Nabii Ibrahim. Akaondoka akenda katika wanyama wake anaofuga, akaangalia kijing'ombe kidogo kidogo akakichinja tayari, akawatengenezea nyama ya kuchomwa kwa makaa, akawaletea wale wageni. Qur'ani atuambia fama labitha, baada ya kuwachukua wale wageni hakuketi muda mrefu, anjaa biijlin hanidh, sehemu nyingine fajaa biijlin samin, akaja na king'ombe kilichonona. Manake hakuangalia yule mgonjwa mgonjwa alokonda konda, kilichonona akawachomea vizuri wale wageni akawaletea. Sasa maajabu yalianzia hapo alipowaletea ili wale, akashangaa kuona mikono ya wale wageni haifiki kwenye chakula. Yaani wanapeleka mikono kama vile wanakula, lakini mikono haifiki katika kile chakula. Qur'ani yatuambia falamma raa aidiyahum, alipoona Ibrahim kwamba mikono ya wale wageni la tasilu ilaihi, haifiki katika chakula, nakirahum. Sasa hapo alianza kama kupatwa na mshtuko, akaanza kufanya kama vile taka kuambia siwajui nini, watu wa sampuli gani, mbona mikono yenu haifiki katika chakula? Akastaajabu. Alipostaajabu na uoga umemwingia moyoni kidogo, wale malaika wakamwambia la takhaf, usiogope, usiogope, inna ursilna ila qaumi Lut. Sasa ndo wakajisema wazi, sisi tumetumwa twende kwa watu wa nani? Watu wa Lutu, tumetumwa twende kule. Wakisema sisi tumetumwa, maana yake wao kina nani? Malaika. Nabii Ibrahim ndo akajua, mimi kuanzia saa hizo kumbe na nyumba yangu nina watu gani? Na malaika, mimi humu hata habari sina. Akajua pale, wakamwambia usiogope, sisi ni malaika, tumetumwa twende tukawaangamize watu wa Lut. Nabii Ibrahim alayhi salam, kama kuna habari ambayo ilimfurahisha ilikuwa ni habari hiyo, na mkewe zaidi, kama kuna habari iliyomfurahisha ilikuwa ni habari hiyo. Maanake kile kitendo kinachoendelea kule kilikuwa kimewaudhi hawa walioko huku, mpaka wakawa wanatamani ni lini Mwenyezi Mungu atawafungua kuwatatua na lile tendo linaloendelea, maanake ni tendo ovu mno. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika hizi aya tulizozisoma za mwanzo za Suratul Hijri, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema wale malaika walipomwambia Nabii Ibrahim usiogope, Sisi ni mitume wa Mungu. Mkewe alifurahi. Faaqbalat imra'atuhu fi sarratin fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim. Ule mkewe alifurahi kusikia twenda kule. Kwa ile furaha wale malaika wakamwambia na mke wako atazaa, kwa sababu wakati huo Nabii Ibrahim alikuwa ashakuwa mtu mzima, umri wa kwamba atazaa ushapita, yuko katika umri ambao kuzaa sasa maajabu ya Mungu, akaambiwa utazaa. Nabii Ibrahim akashtuka, ashajua hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Akawauliza, abashartumuni ala an massani alkibaru, mwanipa bishara ya kupata mtoto pamoja na uzelo nao? Yani yeye mwenyewe yuakiri amefika umri ambao kupata mtoto haiwezekani tena. Mwanipa bishara na ilhali mimi nimepatwa na utu uzima namna hii, ni bishara gani mnaonipa? Yani ataka hakika, maanake wamemwambia utapata mtoto ambaye ana elimu, mtoto mjuzi, ama mtoto ambaye atakuwa ni mpole utampata wewe. Nabii Ibrahim akashtuka akamwambia, mtapataje mtoto umri huu mimi? Wakamwambia usiwe na wasiwasi, qad basharnaka bilhaqi, haya tulokuambia ni ya kweli, wewe utapata mtoto tena ghulamin halim, kijana wa kiume. Na wengi wetu hupenda mtoto wa kiume, alafu tena mtoto ambaye atakuwa mjuzi. Yani bishara mbili mzuri, ni si mtoto tu wa kiume alafu atakuwa alim. Nabii Ibrahimu akaambiwa fala takum minal qanitina, usikate tamaa, usikate tamaa, waweza kupata mtoto katika huo umri ambao wewe umefika. Nabii Ibrahimu akawajibu malaika, waman yaknatu min rahmatillah, na yule na nani ambaye yuwakata tamaa na rehema ya Mungu? Yani yuwajulisha malaika, mimi sijakata tamaa ya kuzaa, ni huu umri ndio ulionikatisha tamaa, lakini kwa rehema ya Mungu mimi sijakata tamaa, wakati wowote naweza kupata mtoto. Wenye kukata tamaa na rehema ya Mungu ni wale waliopotea. Waman yaknatu min rahmati rabbihi illa dhalluna, wenye kukata tamaa rehema ya Mungu ni wale waliopotea. Hapa ndugu zangu, ndipo ambapo twataka tutoke na maudhui yetu leo. Wale malaika walimwambia Nabii Ibrahim alayhi salam, wewe utazaa. Nabii Ibrahim akaingiwa na wasiwasi kuhusu huko kuzaa, kwa kuwa yeye ni mtu mzima, sio kwa kuwa rehma za Mungu zimeisha. La, rehma za Mungu hazijafanya nini? Hazijaisha. Kama kuna mahala pa kukata tamaa na rehma za Mungu, basi ni kwa yule aliyekuwa katika tumbo la tewa. Wewe utupwe baharini uliwe na samaki, bado atarajia kusalimika tu. Lakini kule kutokata tamaa na rehema za Mungu, pale ambapo ni pa mauti, waweza wewe ukakosa, yani usipate mauti. Pale pawe kumalizika ukasalimika, usimalizike, kwa sababu hujakata tamaa. Yule mwenye kukata tamaa ndiyo mambo yake yote huwa yamemalizika, kwa sababu amekata nini? Tamaa. Nabii Ibrahimu akamwambia malaika, sijakata tamaa kwa sababu siwezi tena kuzaa, umri ndio ulionikatisha tamaa, sababu umri kama huu mtu hazai, lakini rehma za Mungu bado mimi sijazikatia tamaa, naweza kupata mtoto wakati wowote. Kwa hiyo utaona katika hizi aya ni kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam aliishi akafika umri ambao watu hawazai tena umri ule, lakini kwa rehma za Mungu ilikuwa bado hajakata tamaa kwamba yeye Mwenyezi Mungu aweza kumjalia akafanya nini, akapata mtoto. Kwa hiyo tutakachokiangalia leo ni tabia ya Qur'ani ambayo yatuelekeza kwamba tusiwe wenye kukata tamaa na rehma za nani? Za Mwenyezi Mungu, hata kama muda umeisha. Hata kama muda umeisha, usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, kutokata tamaa kwa Nabii Ibrahim ndiyo kumemfanya yeye akawa baba wa mitume wengi.
Hakukata tamaa, lakini mwisho alipozaa amezaa mitume wote. Watoto wake ni mitume, wajukuu zake nao pia ni mitume. Yote ni kwa kule kutokata tamaa kwa rehma za Mungu, ingawaja muda umeshafanya nini, ushamalizika, lakini bado anataraji insha Allah, kwa rehma za Mungu mimi nitapata. Na Mwenyezi Mungu alipompa, alimpa zaidi ya wale waliotangulia. Wale wote waliotangulia, ikawa Nabii Ibrahim amewashinda. Watoto wake ni bora, watoto wake ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mfano tunaopewa na Qur'an. Wakati mwingine aweza mtu akajiona maovu yanamjilia zaidi kuliko mazuri. Inaweza kuja hii, yaani mimi najitahidi sana kwenye mazuri, lakini maovu yanijilia sana kushinda yale mazuri, mpaka mtu akajiuliza, kwani mimi ni mja wa maovu? Kumbe la, si mja wa maovu. Qur'ani yatupa faida nyingine, yatuambia hufai kukata tamaa hata utakapojiona wewe una maovu mengi kuliko mema. Qur'ani yatuambia usikate tamaa. Kwa nini? Kwa sababu maovu yana tabia ya mema yana tabia ya kuyafuta maovu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuambia katika Qur'ani, innal hasanati yudhhibna sayiati. Hata ukajiona maovu yako yamekuwa mengi, usikate tamaa ukasema mazuri mimi nitafanya wapi bana maovu yote haya. Hapana, Qur'ani yakwambia jua kuwa mema utakapoyafanya yatakuondoshea yale nini maovu. We fanya mema tu, utatahamaki yale maovu yashafanya nini, yameshaondoka. Ukikata tamaa sasa, ukasema kwa maovu yale nilionayo mimi sina maana, sifai tena, hata mlangoni mwa Mungu mimi nitafukuzwa. Ukakata tamaa, sasa yale maovu ndio yatatawala. Lakini ukifanya mema, mema huyakimbiza na huyafukuza yale maovu ambayo yalikuwa yametangulia kabla yake. Bali ndugu zangu, katika aya zote hakuna aya inayotupatia mwongozo mkubwa wa kutokata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu kama hii ya Suratu Zumar. Mwenyezi Mungu alipotuambia, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Rehma, hata kama muda umeisha, sisi tuzungumzia kukata tamaa katika rehma za nani? Za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema, qul ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja wangu muliopitiliza kwa maovu, ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Yani mtu amefanya maovu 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 mpaka akapita, nafsi umeidhulumu, umeionea, umeitumbukiza mwenyewe motoni. Mwenyezi Mungu asema la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma za nani? Musikate tamaa. Nabii Ibrahim hakukata tamaa na rehma za nani? Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamruzuku watoto wakati ambao mtu kuzaa hazai, umri umeisha, lakini kwa rehma za Mungu akapata. Na huku Mwenyezi Mungu atuambia, enyi muliozikosea nafsi zenu, musikate tamaa na rehma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwafuta madhambi yote isipokuwa shirki. Innahu huwal ghafuru arrahim. Hapa baada ya kuwa tumepata maudhui yetu, tunataka moja kwa moja tuende kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumuangalie Mtume sasa. Je, Mtume alikuwa akikata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu? Je, Mtume ilikuwa ikifika mahali yuwasema ah, basi nishashindwa? Tumtizame Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza tumtizame Mtume kwenye swala za usiku. Hadithi ya al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyidatuna Aisha, anaelezea na Aisha mke wa Mtume kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam swala za usiku zikimpita. Wajua wakati mwingine unaweza ukatia nia ya kuswali tahajjudi, alafu ghafla tahajjudi ikafanya nini?
Ikakupita, ukishtuka ni asubuhi, ni alfajiri. Mtume ilikuwa sala za usiku zikimpita, ikifika mchana sasa yuwaswali rakaa 12. Na Aisha tuambia swalla minan nahari ithnatai asharata rakaatan, huswali mchana rakaa 12 kulipa zile alizozikosa wapi? Usiku. Kitu gani tupata hapa? Mtume alikuwa ametia nia ya kuamka usiku afanye ibada, akifanya hivi ni alfajiri. Lao mimi na wewe tungelisema inshallah kesho, leo ishapita. Kwa hiyo tushakata tamaa kwamba ile tuliokosa tushakosa, wacha tuangalie kesho. Lakini Mtume atufundisha system nyingine. Mtume atufundisha kwamba usikate tamaa kwa sababu umekosa. Maadam ulikuwa na nia ya kufanya usiku, halafu usingizi ukakubeba, ukitahamaki ni alfajiri, basi mchana fanya. Usikate tamaa kwamba muda ulikuwa ushaisha. Swali mchana rakaa 12 na Mwenyezi Mungu atakulipa kama unziswali usiku. Sababu utakazopewa zitakuwa ni kama umeziswali wapi? Usiku. Kwa kwamba wewe ukukata tamaa kwamba mimi muda ushaisha, mimi nishakosa. Mtume swalla sallam atufundisha katika hadithi. Bali katika hadithi nyingine inayofanana na hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man nama an hizbihi au an shay'in minhu, yoyote ambaye atalala akakosa kusoma hizbu yake. Wewe una tabia kabla ya kulala wasoma juzuu moja usiku, kabla ya kulala una sura zako kadhaa mwenyewe wazisoma za Qur'an. Siku hiyo kabla uzisome usingizi ukakuchukua, ukifanya hivi ni alfajiri. Sasa Mtume asema imma umelala ukaikosa ile hizbu yote, au shay'in minhu, umesoma kidogo ukifika katikati ukalala bila kujijua. Kwa hiyo ima ukose yote ama ukose sehemu katika ile hizbu yako uliojizoesha. Mtume swalla sallam asema faqara'ahu ma baina salati alfajri wa salati dhuhr, ile uliokosa usiku, wewe wasoma usiku lakini ukairejelea tena kuanzia alfajiri hapo paka dhuhuri, yani kuanzia swala alfajiri paka dhuhuri hapo katikati. Mtume asema kutiba lahu, utaandikiwa kaannama qara'ahu min al-layl, kana kwamba ulisoma wakati gani? Usiku. Angalia haya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukikosa kusoma usiku usikate tamaa ukasema usiku wa leo mimi ishanipita, basi wacha tasoma kesho. Mtume asema kile ulichokikosa ukiweza kukisoma alfajiri, hapo kati ya alfajiri na adhuhuri, basi thawabu utakazolipwa ni kana kwamba umeisoma wakati gani? Wakati wa usiku. Na hii yote ni kwa sababu haukukata tamaa. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallama atupa mafunzo kuwa wewe wakati mwingine waweza mkosea mtu na kumpata yule mtu umwombe msamaha haiwezekani. Uliyemkosea ankufa, uliyemsengenya ashasafiri, ombaje msamaha? Na tunaelezewa kuwa haya madhambi yako vigawanyo. Kuna madhambi kati ya wewe na Mungu, muombe msamaha Mungu. Yale kati ya wewe na mwanadamu, yani umemkosea mtu, kabla ya kumuomba Mungu msamaha, kwanza kamuombe yule mtu nini? Msamaha, halafu ndio uende kwa Mungu. Sasa huyo mtu kama hayuko, ndio story imeisha. La, Mtume atufundisha kwamba usikate tamaa. Mtume katika hadithi atufundisha mafunzo yanayoelekea huko. Alikuja sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallahi, inni adhnabtu dhanban adhima, mimi nimefanya dhambi kubwa leo. Amwambia Mtume, mimi leo nimefanya dhambi kubwa. Akamuuliza, fahal li min tauba, mimi nitakuwa na toba kweli nikitaka kutubia? Manake dhambi nilofanya sidhani kama Mungu atanisamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajamuuliza dhambi lake alolifanya, akamuuliza, alaka walida, mamako unaye? Mamako mzazi bado uko hai? Katika riwaya nyingine Mtume alimuuliza, ama laka walida, huna mama? Yule bwana akamwambia Mtume naam. Akamwambia Mtume mama sina, ameshatangulia mbele za haki.
La, Mtume akamuuliza tena, alaka khala, una khalati? Ambaye khalati ndugu yake nani? Ndugu yake mama. Una khalati? Na khalati ni kama mama, kama ambavyo ammi ni kama baba. Una khalati? Akamwambia Mtume, naam, khalati naye. Mtume akamwambia, nenda ukamfanyie wema khalati yako. Nenda ukamfanyie wema nani? Yaani ayo madhambi ambayo wewe umemkosea Mungu mpaka waona kama Mungu hatokusamehe, watakakata tamaa. Mtume amwambia usikate tamaa, nenda kwa khalati yako, mfanyie wema khalati yako. Ule wema unaomfanyia ule utakuwa wayafuta yale madhambi yako. Yaani Mtume amuonesha kuwa hata kama umekosea bado iko njia ya wewe kufanya nini? Kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu kupitia kumfanyia wema mtu. Na ndio ukaona wakati mwingine kama kuna mtu umemsengenya nini, kuwa mwenye kutoa sadaka wakati mwingine nunua peremende, ita watoto waganyize, tia nia hii sadaka mnaoitoa thawabu zake zimwendee fulani ambaye mimi nilimkosea. Yeye hajui kule aliko, lakini kumwomba msamaha haiwezekani. Kuna mambo huwezi kuyaombea msamaha, utauliwa. Utaanzaje kwenda kuomba msamaha, kwenda kumwambia mtu bana, mimi nilikukosea wewe, kuna siku moja nilimwangalia mke wako, utawezaje? Kuna siku moja nilimtolea macho binti yako, utaanzaje? Sasa ukiingiwa na hofu, mimi nitakwendaje kutaka msamaha mambo kama haya? Sasa ndio pale hadithi ya ashiria upande kama huo, kuwa waweza kufanya wema na ukawa ule wema unakufutia mengine ambayo umeyafanya. Toa sadaka, fanyia wema, lakini yote unatiania thawabu zake zimwende fulani. Siku ya Kiyama ule mtu huenda Mungu akamridhisha kwako, akienda hivi akutana thawabu nyingi za sadaka. Thawabu zinatoka wapi? Mwenyezi Mungu amwambia, huyo ni fulani alikukosea, lakini akaona kukupata kukwambia balaa, akaona wacha awe akitoa sadaka thawabu zikujilie wewe. Huenda siku ile akakuhurumia akasema, kwa thawabu hizi alizonipa na mimi nilishafanya nini, nilishamsamehe, akawa amekusamehe. Lakini kule kata tamaa, sasa itakuwaje, nitawezaje kwenda kumwambia? Liwalo na liwe, potelea mbali. Ukakata tamaa kwamba haiwezekani tena. Hapo ndipo ambapo maudhui yetu ya leo yanatukataza, bali yanatuambia usikate tamaa kutokamana na rehma za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba wa Mtume walikuwa wameelewa yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba hata kama umekosea usikate tamaa ya kuomba msamaha, hata kama roho yatoka, maadamu haijafika hapa, wewe omba msamaha. Ndivyo hadithi ya Mtume inavyosema. Mungu yakubali ukitubia maadamu roho yako haijafika katika kilinda koo. Roho ikishafika hapo, hayo mengine, lakini kabla ya hapo bado nafasi ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu unayo, wala usikate tamaa. Sasa siku moja Sayyiduna Umar radhiallahu anhu yampa mawaidha mtu. Sayyidina Umar yamwedhea katika maneno yake, ikawa yamwambia, wa idha asata fa ahsin. Umar amwambia yule mtu, ukikosea ukashtuka kwamba umemwasi Mungu, kimbilia ufanye jema, usiache yale maasi yakabakia tu. Wa idha asata fa ahsin, kibinadamu ukakosea, nenda mbio uende ukafanye jambo jema. Saidina Umar asema, amwambia, kwa sababu mimi sijaona kitu ambacho ni chepesi na kinaondosha zaidi maovu kama mtu baada ya maovu ende akafanya nini? Akafanya mema. Umar amwambia, sijaona kitu ambacho kinaweza kukuondoshea maovu kama baada ya kumkosea Mwenyezi Mungu, sio kwa makusudi, kwa bahati mbaya umemkosea Mwenyezi Mungu na huku wewe si dhamira yako kule kukosea. Saidina Umar amwambia yule bwana, ukikosea rudi ukafanye wema. Fa inni la ara shay'an ashadda talaban wala asra'a darkatan min hasanatin hadithatin li dhanbin qadim, sijaona kitu ambacho ni kizuri kama kufanya jema jipya liwe lapoteza dhambi la zamani. Sijaona kitu kizuri kama hicho. Bali maneno kama hayo ndio yaliyosemwa na Saidina Ali radhiallahu anhu.
Sayyidina Ali pia alikuwa akisema mtu asikate tamaa, mtu asione ana madhambi mingi akasema mimi Mwenyezi Mungu hawezi kunisamehe. Kwa nini Mungu asikusamehe? Wasijua msamaha wa Mungu wewe? Wasijua rehema za Mungu? Ile hadithi ya Mtume asemaje? Mwenyezi Mungu hizi rehema aliziumba mafungu 100. Hizi rehema hizi, sikitiko aliliumba katika mafungu mangapi? 100. Kisha akachukua fungu moja tu akaliteremsha duniani. Yeye Mungu akajibakishia mafungu 99 ya sikitiko. Hilo fungu moja tuloletewa ndio ambalo tungawanyiwa binadamu sote. Hilo moja ndio hapo utamwona mama ana huruma na mtoto wake katika lile moja. Kuku ana huruma na kifaranga chake katika lile fungu moja. Sijui nani ana huruma na nani wake katika lile fungu moja. Tumegawanywa sisi binadamu na wanyama na twahurumiana namna hii. Mwenyezi Mungu ametupa moja, yeye anjibakishia mangapi? 99. Atakuwa na huruma namna gani kwetu? Ndio ukaona hufai kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali Mtume swalla sallam atuambia lan yashba'a mu'minun min khairin hatta yakuna muntahahu janna. Muislamu hakati tamaa ya kufanya mambo mema. Hafiki mahali mtu akasema mimi nishamaliza. Manake waweza ukaswali sana ukafika mahali ukasema swala zote nilizoswali, mama yote nilofanya. Muislamu hamalizi kufanya mema mpaka aingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tabia ambayo leo tunaipata ndugu zangu katika haya tunaoelezwa ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amekuja kutufundisha kitu kikubwa. Kitu gani? Muislamu hafai kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Ikiwa Nabii Ibrahim alifikia umri ambao watu hawazai umri ule, malaika walipomwambia utazaa akashtuka. Malaika wakamwambia usishtuke, utazaa. Nabii Ibrahimu akamwambia sijakata tamaa, mjue ni umri ndio ulionifanya nikajiona hivyo, lakini kwa rehma za Mungu bado naamini mimi ninao uwezo wa kufanya nini? Wa kuzaa. Na Mwenyezi Mungu akamjalia Nabii Ibrahim akapata watoto kama ambavyo yeye alipewa kwa kutokata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Basi na mimi na wewe tutakapokuwa na jambo lolote lile, tusipokata tamaa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atatupa. Na ndio maana ukaona ni makosa kukata tamaa katika kusoma. Watafuta elimu ukaona akili yako haishiki, usikate tamaa kwamba mimi yaonekana sishiki. Zidisha bidii, usikate tamaa na Mwenyezi Mungu atakujalia utafaulu katika masomo. Watu hawakati tamaa katika maovu, shekhe. Mtu aweza ikawa kuna ovu fulani yalifuatilia miaka 7 hajalipata, lakini bado hajakata tamaa, yuasema ipo siku mimi nitalipata. Mtu hufuatilia maovu wala hakati tamaa, kila siku yajipa moyo, kila siku yajipa moyo, iko siku mimi nitapata, iko siku. Wenye kuiba hawakati tamaa kukuibia, hata kama kila siku watolewa waja kufuatwa na polisi, ukiregeshwa waregeshwa na polisi, huwa wana imani iko siku tutampata tumuibie yule. Tamaa hawakati. Wenye kufanya maovu kadhalika hawakati tamaa. Kaif mimi na wewe tukate tamaa katika rehma ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu? Hapo ndio pale ambapo tutakuwa hatujafahamu hii tabia ambayo leo tuizungumzia. Mojawapo ya tabia za Qur'ani ni kwamba Muislamu asiwe ni mwenye kukata tamaa katika jambo lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, haya mema haya tunaoyafanya, swala, sadaka, usikate tamaa na jema ukasema hili mimi siliwezi. Usikate tamaa, yote jiaminishe kwamba wewe unayaweza yote, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafanya. Katika hadithi Mtume atuambia nini? La tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau kitu chochote ambacho ni chema, usidharau jambo lolote jema, usilidharau, hata kama ni ukutane na ndugu yako ilhali uso wako una raha, yani wakutana na Muislamu mwenzako huku watabasamu, salamu alaikum, huku wamuonesha una raha, hilo pia usilidharau, ni jema hilo.
Usikate tamaa ukasema haya ya kina fulani, sisi yetu inshallah nswala, sisi yetu sadaka, lakini kwamba nitakutana naye nimchekee ndio aone aweza kuniomba, sio? Simchekee. Swala tutaswali, lakini ili nimchekee ndio nimfungulie mlango wa kuja kunieleza matatizo yake. Mtume atufundisha mpaka katika lile dogo. Usikate tamaa ukasema hili siliwezi. Kubwa usijivunje moyo ukasema na hili pia siliwezi. Yote makubwa kwa madogo unaweza kuyafanya. Madhambi makubwa yalokupitia na madogo yake Mwenyezi Mungu anaweza kuyasamehe. Bali tuzungumza kipindi kimoja tukasema wakati mwingine tunaokatishana tamaa sisi sisi kwa sisi ndio turegeshana nyuma. Aweza kuwa mtu ameamua, mimi madhambi yote nilofanya tosha, nataka nirudi kwa Mola wangu. Sisi tukamkatisha tamaa, tukamjulisha wewe basi usamehewe na nani? Hakuna kukusamehe. Akaona bora nregee kule kule nikafanye yale. Ndio ukisikia ile hadithi inayozungumziwa ya yule bwana ambaye alifanya maovu kisha akafika mahali akaona, mimi haya maovu niloyafanya bado moja tu sijalifanya. Manake wanawake wote wa pale mjini, kila mwanamke amewahi kustarehe naye kwa njia ya haramu, kila mwanamke amestarehe naye. Mmoja kila akimfuatilia hampati mpaka akafa. Akaona hata kama nilimkosa akiwa hai nitampata akiwa maiti. Akafukua kaburi akafanya maovu naye, ili mradi tu ampate. Kisha mwenyewe akajishtua kwamba nimezidi mpaka wafu, maiti pia. Akaona wacha akimbie kutaka mlango wa toba. Akifika kwa mtumi wa zama hizo, yule mtumi akamfukuza, akamwambia haiwezekani, rudi. Na nafikiri ndiyo sura tunaoisoma katika sura Takathur, alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabira. Rudi, haiwezekani. We nani akusamee? Haiwezekani, nenda zako. Kumbe Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anaweza kumsamehe mtu hata kama ana madhambi ya namna gani. Sisi ndio tunaoisoma hadithi ya yule mtu aliyeua watu wangapi? 99. Watu 99 wengi. Watu 99 nkuku. Hao kuku wenyewe ukiweza kuchinja 99 una moyo. Ameua watu 99 kisha ndo akajishtua, wacha nitafute kutubia kwa Mungu. Akamfuata shekhe, alomfuata shekhe akamwambia Mungu gani akusamehe? Ndo kule kukatishana tamaa. Mungu gani akusamehe wewe kwa kuwa 99? Akaona kama mimi sisamehewi, manake nenda motoni, na wewe wasubiri nini? Wacha nkumalize nende motoni vizuri. Akamchanganya na yule akawamia. Lakini bado hajakata tamaa kwamba hata kama nimeua watu hawa bado Mwenyezi Mungu anaweza akanisamehe madhambi yangu. Akatoka akamfuata mwanachuoni mwingine. Mwanachuoni akamwambia, nani atakayezuia Mungu asikusamehe wewe? Nani? Maanake kule kukatiana tamaa. Sasa sisi wakati mwingine aweza kawa mtu alikuwa muhuni muhuni kweli kweli, pengine afuga na marasta, tumemzoea kila akitembea amevaa visuruali vifupi. Siku hiyo Ramadhani kwa mfano imefika, akaamua bana, mimi narudi kwa Mungu msikitini. Ile Ramadhani kuandama, akitokeza na tasbihi tu, watu wote tayari wanaanza kucheka kwa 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 kwa. Maanake wamwambia hata wewe waweza kushika tasbihi, rudi kule kule bana, wewe chako nkisu na panga. Yuaona kumbe mimi sifanani na hivi vitu, afadhali nregee kule kule nilikokuwa. Akatisha tamaa. Ndivyo tunavyofanyana wakati mwingine. Au tukamuona ameamua akanyoe rasta zake kwa mfano, ameamua atie kanzu mwenyewe, azungumze kiupole, aje msikitini, maswali ya shere na istizai yataanza. Aweza kaulizwa, vipi bahasha tayari nini? Yaani ushakatiwa bahasha? Manake hivyo ulivyovaa na hivyo ulivyopendeza si bure, lazima kuna bahasha ishaingia. Ndio maana wamridhisha ule alokupa bahasha. Waona wacha uvae kanzu kanzu ili aone bahasha yangu yafanya kazi. Yule mtu akaona Wacha mimi nirudi kule kule nilikokuwa, kwa sababu huku yaonekana sifanani nako. Kumbe hiyo fanana nako tunaomkatisha tamani sisi. Basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atufundisha katika aya tulizozitanguliza kuzisoma za Nabii Ibrahim kwamba tabia ya Muislamu, tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia za Qur'ani ni Muislamu asikate tamaa na rehma za nani? Za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah Taala hapa tutakoma. Ikiwa tuliyozungumza ni mazuri, basi ni taufiki kutokamana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na ikiwa tuliyozungumza kuna mahali tumekosea, tumeteleza, basi ni upungufu wetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.